Naam, asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote ulipo ukiendelea kufata matangazo yetu. Ni kwamba hii ni channel ya Tukutane TV. Jina langu ni Dinamike Malebe na nyuma ya kamera ni Pepewe Wilonja. Hii leo tumetembelea katika mji wa Baraka kwenye kata la Kibonjwa. Tumekwenda kutembelea familia moja ambayo imekwenda kukutwa na janga na tukio la kusikitisha ambapo watu 13 wamekwenda kunusurika kifo baada ya wao kutumia chakula ambacho kilikuwa kimewekwa sumu. Mpendwa mtazamaji, tutakwenda kufanya mazungumzo na baadhi ya wanafamilia mbalimbali, watakwenda kueleza ni namna gani tukio hilo lilikwenda mpaka watu wote 13 wafikie kwenda kula sumu, kwenda kula chakula ambacho ndani yake kulikuwa kumewekwa na sumu. Karibu.
Ndio, kwa jina naitwa Venasi Lumbala.
Labda wewe ni miongoni mwa watu ambao walikwenda kunusurika na sumu hiyo ambayo wengi walikwenda kuponea chupuchupu. Neno lolote ambalo unaweza ukazungumza mbele ya watazamaji kuhusiana na tukio nzima, ilikuwa vipi?
Ilikuwa dimanche, mimi nilikuwa barabara kwa sababu nakuwa motari, nikatoka kazi ma 19, nikakuta baisha prepare chakula, tukatumia hiyo chakula. Kufika asubuhi nikakuta watoto wote juu wanakuwa wanalala mule mama baishaanza risharisha na kutapika. Sasa mie hiyo saa hivyo somo ikukuwa hata na nizuri sana, sikuwa hata nasikia hata kama kitu. Nikachanga tena moto nikaenda tena barabara. Mule barabara sikupata hata nguvu ya kutumika, nikarudia kunyumba mawitere. Nikakuwa kuta pa watoto waisha kuwa mwita mubaya, kaanza batafutia tafutia dawa mpaka ma 16, nikaita bandugu yangu wote wakafika. Ilikuwa deja ilikuwa lundi, bakaanza tuhudumia hapo madawa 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 madawa. Kufika mardi lundi kwanza usiku nikabeba mama na watoto wawili kwa MSF, nikaenda bacha kule, mimi nikarudia mpaka hapa kunyumba, nikakuta ba wengine baisha batia maserumu hapa, tukalala. Kufika mardi sasa hali yangu nayo ikaanza badilika kubadilika kubadilika, nikaanza tapika, nikaanza harisha kukuluma, basi tulishinda yote mardi. Kufika mercredi hali yangu sasa ikabadilika kidogo tu nikufe vraiment, nilikuwa fu.
Naam, asante na pole. Labda baada ya tukio hilo hakuna uchunguzi wowote ambao ulifanyika au familia kwenda kubaini kwamba wanaweza kuwa wa fulani?
Hapana.
Neno lako kwa viongozi au serikali?
Kwa muda huu hivi tunahitaji tu msaada tu, watusaidie kitu mingi kwa dawa ndio kitu muhimu kwanza.
Mishitendo nivoyo wake machi alwala nilondele ng'anga ayubu ewe nabosha ng'anga ayubu ewe ewivo ewe tanka aebwa nleka imake malipo balo bapatana bobeini ba chitu cha osa ushimbe nleka chi complete ya mpaka watena twete falanga ucha cha nishimona umbe falanga ni chi complete ano ama bigozi binachi byo bigozi binachi ambwe bwe eshienda bino bonge oyo ela bana nacho nayecho bibe anyumba siku lwa posho nacho bibe anyumba lwayinga nato nabyo nate ela bana nsonga twasola chibose nate ela na utondekana shika na ube ochio ningela nkanisa isaka nkanisa sangaleka waboba awiboba nacho alanga twale tekika chinga mbusufu twanjungwanza mumuchika mpaka uchibose bibili bibo
Tangu leo mu uchunguzi mlotumiaka uke watu ni bana wa fulani.
Tatuna to uchunguzi mpaka mwanyumba kwa mwanyalo talewa a inya.
Ewe enyo ose uliono watilecha wante mongeni.
Ule ntemo ngena atu wateleche noso maombi kila ito yose bili. Nina una. Na watumia eno etendo ale.
Shukuru. Kupewa sumu au kukuta sumu imewekwa kwenye chakula. Mengi zaidi utakwenda kufahamu ambako tumekwenda kufanya mazungumzo au tutafanya mazungumzo na mmoja kati ya wanafamilia ambaye atakwenda kujitambulisha mbele yenu. Ndugu, jambo.
Jambo,
Labda ungejitambulisha mbele ya watazamaji.
asante sana. Kwa majina naitwa Saleh Elomba Venas Anteregius Vermicularis.
Naam, asante sana. Labda ndugu Saleh, watazamaji wangependa kufahamu tukio mzima, nini kilitokea mpaka watoto kwenda kupewa sumu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kilichotokea ni kitu ambacho sisi hatukukitegemea. Tulikuwa tukiwa hapa nyumbani, mama akaandaa chakula, akaweka maharagi kwenye moto, akayaacha hapo hapo hivyo, akaingia kanisani. Watoto wadogo ndo walibaki nyumbani kama vile walinzi. Lakini kitu ambacho kilitushangaza, tulishindwa kujua ni nani ambaye aliingia ndani ya nyumba, akaja akaweka vitu fulani ambavyo ni sumu, maana vimeumiza watu ndani ya chakula hicho, na watu wote walipokula wakajikuta wamekamatika.
Labda baadhi ya wale watoto 13 ambao walikwenda kunusurika kifo ni kisha kula sumu hiyo, tulikwenda kushuhudia kwamba kuna mmoja kati yao au wawili ambao ni wakubwa hawakueleza wao kama vile watu wazima, hawakujua chochote kilichoendelea.
Hawangejua, maana wote walikuwa ndani ya kanisa, na baadhi ya wale watoto, yani tuseme kama vile watatu wane ndo wakubwa, muko mama yetu mmoja, wadogo zangu watatu wakubwa, na wengine wote ni dada zangu, nao ni wameshakuwa wa mwisho anaweza kuwa kama vile miaka 2 na wa mwaka na nusu naye aliwahi kutumia kwa hiyo chakula.
Na labda baada ya uchunguzi ambao umefanyika, tuseme familia au viongozi wa serikali, nini kilibainika? Hakuna uchunguzi wowote ambao uliendeshwa baada ya kitendo hicho?
Hakuja kuwa muda wa kufanya uchunguzi wakati watu wote wangali wagonjwa.
Serikali vipi? Hakuna baadhi ya watu wa serikali ambao walifika hapa kuangalia tukio hilo?
Hatujawaona. Ikiwa watafika, sisi tuko hapa tu kama vile wenyeji, ila hatujawaona.
Naam, mtazamaji, na kama unavyoendelea kufata mazungumzo na ndugu, ni kwamba watoto walikuwa wote wanasema baadhi ya familia walikuwa kanisani, na baada ya hapo walijikuta kutoka kanisani kuja kutumia chakula, wakufahamu nani ambaye alizunguka sehemu ambayo kulikuwa kunapikwa chakula hicho. Hivyo watoto wote 13 walikwenda kutumia chakula hicho na kwenda kujikuta kwamba wamekwenda kula sumu, jambo ambalo ni la majonzi na la kusikitisha sana kwa familia hii. Labda ndugu, ungekuwa na neno lolote kwa watazamaji au serikali kutokana na janga hili la watoto?
Asante, nimekuambia kwamba sio watoto tu, ndani yao kuna watu wakubwa. Maana tukisema watu wakubwa, baadhi ya wale ambao tunaita unawaita watoto wewe, kuna wamoja ambao wana umri wa miaka 20, 23, 24.
Ndio,
Mama yetu hawezi kosa hata miaka 40 au 30 na zaidi.
neno lolote kwa serikali kuhusiana na janga hilo?
Naweza sema kwamba kuna watu ambao wanakaa tu kuchezea miili ya wengine. Kwa hiyo siwezi sema lolote kwa serikali yetu, maana haiwezi ujua fulani ana kitu kibaya na fulani ana kitu kizuri, fulani ana nia nzuri na fulani na fulani ana nia mbaya na fulani, vitu kama na hivyo. Ila tu wala ambao wana tabia kama na hizi wangeziacha, maana leo kwako, kesho kwangu, umeyafanya kwangu nimerizika. Kuna mara mwingine akikufanyia wewe hautorizika, maana unaweza nifanyia kitu kibaya, Mungu akakuja kukulipa mabaya, lakini hautakuwa na ile roho ya uvumilivu.
Naam, asante sana mtazamaji, ni kwamba tukio hili litakwenda kupana funzo mojawapo kwa baadhi ya wanafamilia au baadhi ya jamaa ambao wanakuwa na tabia ya kuacha chakula wazi au kuacha chochote kile cha kupikwa kikiwa jikoni, watu wanatoka wote ndani ya upango wanakwenda kwenye matembezi yao. Ni funzo kwa kila yeyote ambaye atakwenda kufata mazungumzo yetu ya siku ya leo kwamba sio vizuri na haitakuwa vizuri na haitopendeza mbele ya jamii kwamba unapokuwa unapika chakula ukiacha kile chakula kiwe kenyewe pale bila mtu yeyote ambaye atakuwa ni msimamizi Au mwangalizi wa chakula kipindi chochote kile. Ukijikuta kwamba huna mtu wa kubakiza chakula wakati unapokuwa umeifanya matembezi madogo au kutoka ndani ya ua, ni vema kuambia hata baadhi ya majirani kuangalia chakula hicho. Tutakwenda kuzungumza na wengine wanamemba wa jamaa na pia utakwenda kuwaona watoto hao ambao walikwenda kunusurika na baadhi ya watu wazima na akina mama pia ambao walikwenda kunusurika kifo baada ya kutumia sumu hiyo. Naam, asante sana mpendwa mtazamaji. Umekwenda kufata mazungumzo ya wanafamilia, wanamemba wa jamaa hili ambao walikwenda kukumbwa na tatizo hili au janga hili la masikitiko na majonzi, na walikwenda kueleza kwamba walikuwa ni watu 13 ambao walikwenda kunusurika kifo baada ya kula chakula ambacho ndani yake kulikuwa kumewekwa sumu na watu ambao hawajajulikana. Na ndani ya watu hao 13 baadhi yao kulikuwa na watoto, kulikuwa na wamama, vile vile kulikuwa na vijana, na ulikwenda kufuata kila mtu mazungumzo yake. Nafikiri hapa itakuwa ni mwisho wa tukio hili la majonzi ambalo limetokea mjini Baraka, maeneo ya kata la Kibonjwa. Wewe ambaye umekuwa au unaweza ukawa na msaada wowote ule wa kusaidia jamaa hii, tunaomba kuwa na moyo mwema mkunjufu kuisaidia familia hii ambayo imekwenda kukumbwa na janga nzito hili la kwenda kunusurika kifo. Mtazamaji, hii ni channel ya Tukutane TV. Mimi ni Dinamike Malembe, nyuma ya kamera ni Pepewe Wilonja. Wewe ambaye unaweza ukawa na haja ya kuwasaidia, basi utakwenda kupiga simu kwenye namba hizi hapa chini ili kwenda kuwasaidia na chochote kile ambacho unaweza kawa nacho familia hii. Asante, tunakushukuru.